Chorus, wewe una dance tu kwa chorus vizuri.
Mũthĩnjĩri Ngai nĩ mwĩhinya na wathani magũkiria kĩgongona kĩanagĩrĩra kwaga.
Twende hapo hapo.
Ĩrĩ na thayũ.
Haya. Haya, nataka tusikie ingine pamoja, tubarikiwe. Tubarikiwe pamoja. Haya, makofi mazuri. Haya, ongeza sauti wewe. Hiyo ndio wimbo tena. Wapi makofi kwa jina la Yesu? 1 2 3 tena. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Next year hizo ndizo nyimbo ya kwamba aya nĩ arĩa makuagwo nĩ Ngai. Ambia mwenzako, angalia mtu mwambie next year utaambiwa aya nĩ arĩa makuagwo nĩ Ngai. Inua mkono wako, sema watu watatangaza ya kwamba mimi ni wale ninaobebwa na Bwana. Yeah! Pigia Bwana Yesu makofi. One thing, another thing I believe ya kwamba hii ya kushoka Shilo, chorus yake ya kwanza inasema nini? Hiyo ya kwanza kuna vile ambavyo Sikiza, kupanda Shilo kuna matokeo mazuri. And I believe on this Sunday, sisi kwetu haitakuwa tu come together. Kwetu itakuwa ibada. Kwetu itakuwa ibada. Hata kama kutakuwa na changamoto gani, kwetu ni ibada. Kupanda Shilo, mimi ninaamini ya kwamba anytime tumewahi enda Shilo, hatujawahi toka bure. Huwa tunatoka na kitu. Wapendwa, huo umejiandaa na uombe Mungu, ambie Mungu nisaidie, ninapoenda Shilo this Sunday nitoke na kitu cha baraka kwa maisha. Hallelujah. Next year tuwe na mlipuko na muondoko wa nguvu za Bwana, because next year we will be celebrating February in our fifth anniversary. We have a reason ya kwamba kuna mambo makubwa yatakuwa yametendeka juu ya maisha yetu. Hallelujah. Inua mkono wako, ambia Bwana. Inua sauti yako, sema Jehova nisaidie. Inua sauti yako, sema Jehova ndeithia kumenyerera kiria unengerete. Ambararia guoko gwaku kwa ũrĩo, uga Jehova. Inua kana kwamba unamaanisha, sema Jehova Nisaidie kuchunga kile ambacho umenipea. Haleluya. Na nikakuambia kitu cha kwanza ambacho unafaa kuguide is your relationship with God. That was our first point. Number 2, ambia mwenzako chunga uhusiano wako na Bwana. Mwambie jambo la pili, chunga kile ambacho Bwana amekupea. Hata kama ni kidogo kiasi gani, mwambie kichunge. Kwako ni kidogo, lakini Jehova alikupea kitu cha dhamana. Haleluya. Tunaweza keti chini. Maandiko inasema ya kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu ambaye alisikia mahali kuna shamba ambalo ni la dhahabu, akaenda akauza mali yote, akaenda akanunua hiyo kitu. Haleluya. Siku ya leo nataka kunena part 3, maana tuko na our main topic is guard what you have, and I'm trusting God ya kwamba Mungu atanisaidia, nitaweza kuandika hizi mambo haya vizuri, nitatoa kitabu. Haleluya. Possibly by 2027 ama 2026 next year nĩgakorwo ndutĩte ibuku rĩrauga guard what you have. I believe that. Kuchunga kile ambacho uko nacho. Maana watu wengi wamekosa kutambua kile ambacho Mungu amewapea, na shetani anafahamu kile Mungu amekupea. Listen. Wakati wowote Mungu, wakati ulikuja kwa ufalme wa Mungu, ama wakati wowote unaingia kwa ufalme wa Mungu, kuna kitu Mungu huwa anakupea ambacho hakiko kwenu, ambacho hakina mtu mwingine. Na mimi ninaomba Mungu sana, our 21 days of prayer and fasting, kuna watu watatambua kile Mungu amewapea, kuna watu watarecognize, kuna watu watafikiria kwa maisha yao, oh, wajue kuna kitu Mungu amenipea ambacho hakina watu wetu. That is my prayer. The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 2 and verse 19. 1 Corinthians chapter 2 and verse 19. Let me confirm. 1 Corinthians chapter 2 and verse 19. 1 Corinthians, sorry, 1 Corinthians chapter 2, kidogo nikwambie verse 9. Yeah, sorry, not 19, verse 9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Hii kitu mimi ninaamini Mungu ya kwamba but as it is written, verse 9. Umefika? 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Baba, tunakuomba kwa ajili ya neno lako. Ninaponena Bwana nifundishe. Sitaki kunena kana kwamba ni kawaida. Bwana, nikanene mawazo yako. Bwana, wapendwa hao umewaleta mahali hapa, sio kwamba tu wakae kwa ibada, lakini Bwana waweze kulishwa kiroho. Nisaidie Bwana, nisije Bwana nikakosea, nikawafundishe kile ambacho hujaniambia. Naomba divine revelation of your word in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. 1 Corinthians chapter 2 verse 19. The Bible says, but as it is written, eye hath not seen. Verse 9. Yeah, verse 9. But as it is written, eye hath not seen. Kama vile kumeandikwa, jicho halijawahi ona. Neither have nor, sorry, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the hearts of men the things which God hath prepared for them that love him. Jicho halijawahi ona, sikio halijawahi sikia, na haya mambo hayajawahi ingia moyoni mwa mwanadamu. Kuna mambo anytime you come into the kingdom of God, kuna kitu huwa anakupatia ambacho hakijawahi onekana. Oh, sikiza mpendwa, tunaweza kuwa na kitu kimoja, lakini kila umebeba na kile nimebeba hakifanyi kazi same. Iko na dimension yake ya kufanya kazi. Ndiposa maandiko inasema as it is written, jicho halijawahi ona, wala likasikika, wala likaingia moyoni mwa mwanadamu yale mambo Mungu ameandalia wanaompenda.
So kuna mambo Mungu huwa anaandalia watu wake ambayo hayana watu wengine. As long as you love God, you have something special. Kila unahitajika tu ni kumpenda Bwana. Kila unahitajika tu ni kufuata Mungu. Na je, unajulikanaje unamfuata Mungu? Kwa sababu unafanya yale ambayo anasema ufanye. Unafuata yale ambayo anasema ufuate. Haufanyi yale anasema usifanye. Hauongei yale anasema usiongee. That means you love God. Fuata tu sheria yake. As long as you follow the laws of God, you love God. Mtu mmoja aliniuliza, Pastor, ninaweza juaje mimi ninapenda Mungu? Nikamwambia, wakati wowote utafanya yale mambo Mungu anataka ufanye. Wakati wowote utasikia moyo wako unasema no to sin. Unapoenda kutenda dhambi, moyo wako unakwambia pana, unakosea. That means unapenda Mungu. Ndukorie mundu ungi na usingojee kutabiriwa kana kwamba unataka. Unajua mtu anaweza ngojea linae, alafu nizungushe kamguu kamoja, nikizunguka nikirukaruka hapa, nikwambie ninaonyesha unapenda Mungu. Oh no, kama unapenda Mungu unafanya yale Mungu anafanya, anapenda. Kama upendi Mungu, haufanyi yale Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, guard what you have. Mwambie vizuri, chunga ulicho nacho. Part 3. Guard your inheritance or guard your blessing. Chunga baraka zako. Chunga your inheritance. Ama igai. Natafuta jina ya Kiswahili ya igai. Unajua ni chunga igai yako. Natafuta jina igai na kwa Kiswahili. Urithi, sorry. Thank you. Igai ni Greek. Urithi ndio Kiswahili. Haleluya. Ambia mwenzako chunga urithi. Ni kuonyesha katika wokovu kile ambacho shetani anawindana nacho ni baraka zozote ambazo Mungu amekupea wakati umeokoka. Maandiko inasema ukisoma in the book of Ephesians, inaelezea the heavenly blessings ambazo tumebarikiwa nazo wakati tuliokoka. And sometimes ndiposa unapata wakati umeokoka kuna mambo ulikuwa ulifanya kitambo na ukakiingia kwa ufalme, ukaokoka, ukaambia Mungu nataka kuwa msafi, nataka kuwa kuandamana na wewe. Mungu akakuosha, akakutakaza, akakufanya kiumbe chake. Mambo hayo Mungu alisahau. Lakini anytime unaenda kuomba, shetani anakuja na kuheherera. Sikiza, kuna kitu ulikuwa unafanya. Anajaribu kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anajua kilifanyika na anataka usahau kilifanyika. Kuna mambo nilifanya kitambo hata siwezi shinda nikiomba msamaha, maana nilisamehewa. Anytime unakuja kwa ufalme wa Mungu, ukiwa kwa ufalme wa Mungu mambo matatu inafanyika. Number one, you are justified. Justification ni wakati wote umempokea Kristo, anasahau makosa yako, anasahau dhambi zako. Ndiposa maandiko inasema in the book of Corinthians ya kwamba if anyone is in Christ Jesus, he is a new creature. As long as you are saved, you are a new creature. Unapopokea Kristo unakuwa kiumbe kipya. Mungu anasahau na ya kale, anakufanya uwe kiumbe kipya. Unampokea Kristo, anakuwa kwa maisha yako, anakutengeneza, anakuandaa kwa ajili yake. We are all justified kwa sababu ulimpokea Kristo. Maandiko inasema ya kwamba yeyote ambaye anaamini kwa moyo, anakiri kwa kinywa, anaokolewa. As long as you believe in your heart and you confess with your mouth, you are saved. Number 2, kitu kingine kinafanyika. Immediately you are justified. Zote tulifanyiwa kitu inaitwa justification moja, lakini kitu inaitwa sanctification. Sanctification ni tofauti. Tuko na usafi tofauti. Hallelujah. Unaweza kuwa umeokoka lakini wewe ni mchafu. In short ni kusema nini?
Mtu ambaye alioga last week Monday, si alioga na hakuoga wiki yoyote, ni msafi? Kwa nini na alioga Monday? Kwa nini na alioga Monday? Niwaulize swali rahisi. Ikiwa ulioga Monday, ukae kwa nyumba usipate uchafu, umalize mwezi mzima uko na uchafu na haufanyi kazi, uko na uchafu, inatoka wapi? Kiroho, ikiwa ulipokea Kristo, hauombi, hausomi neno, unakaa mtu yule anakaa kwa nyumba hataki kupata uchafu, na anakaa kwa kitanda anasema sitaki kupata uchafu, I don't want to get dirty. Anakaa kwa kitanda kwanza, hata anatembea mikono ameweka hivi asipate uchafu, vidole anatembea na vidole asipate uchafu. Mpendo wa Mungu, as long as hauogi tena, uko na uchafu. Mtu yule alioga, si zote tulioga asubuhi. Do you know, sisi sio wasafi na kuna mtu ameoga saa hii. Yule mtu ameoga saa hii ndiye msafi kuliko yule alioga asubuhi. So kiroho, ukipokea Kristo, ujipeane kwa Mungu, kwa maombezi, kwa neno la Bwana, tunakuwa na usafi tofauti. Na hiyo ndio inafika kiwango, the more you are sanctified, the more you reach to a level of maturity. Mungu anaanza kukutumainia mambo mengine. Haleluya. Na ndiposa unapata mtoto anapokuwa kama huyu, hawezi kula githeri unless aweke kwa mdomo, amumunye amumunye, atupe chini. Juzi nimemletea sijui ni keki kama ni ngumu, ninampea. Anauma hivi ananiambia te, ananipatia. Mara nikaona amepea paka. Nikakasirika kiuo ni amenyolea reka. Si heri angeenda kwa diro aweke. At least akisikia njaa kule tena. Kuna watu kiroho wanakaa hivyo. Na bado ni watoto wa Mungu. Mungu, that's why unamwambia Gai, Mungu nataka hii, anakupea kadogo, maana anajua akikupatia kubwa utapea paka. Sasa hata akitaka zinamkatia kadogo kenye atamaliza. Akitaka ingine kadogo, hiyo ingine namwekea. Ni kwa sababu kuna kitu kinaangaliwa. Hata mbingu kuna kitu inaangalia. As long as you are in the kingdom of God, kuna kitu umepokea. Kuna baraka sikiza nikwambie. Ikiwa umezaliwa kwenu bila hata kulinai, bila hata kupokea unabii ninaonyeshwa, wewe ni mrithi wa kwenu. Sijui kama umenielewa. Nasema hivi, wacha nitumie Kikuyu. Gũciarwo kwanyu rĩ, automatically nĩ ũgĩaga igai. Ndũrabatara mũnabii oke ambararie moko uge ninaonyeshwa kwanyu nĩ ũkwamũkĩra. Hawahitaji, already wewe ni mtoto wa hiyo nyumba. As long as wewe ni mtoto wa hiyo nyumba uko na urithi. Hallelujah. Katika ufalme wa Mungu, as long as you are in the kingdom of God, you are a heir. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. In the book of Romans chapter 8 verse 14. Romans chapter 8 verse 14. Warumi 8 mstari wa 14. Romans chapter 8 verse 14. As long as you are in the kingdom of God, you are a heir. Wewe ni mrithi. Na hufai ati kunena na ndimi kujua kama ni mrithi. Romans chapter 8 verse 14. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Next verse. For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba Father. Sikiza. Sisi hatukuhitajika kuitwa wana wa Mungu. Sisi tulihitajika kuwa wana wa mataifa. Atukuzwe Mwokozi. Na wana wa mataifa hawakuwa na urithi. Kristo alipokuja duniani, akasulubishwa msalabani, akaingia na damu yake pale patakatifu. Mpendwa, mimi si wa uzao wa Haruni, nifai kusimama hapa. Mimi sifai kusimama hapa. Wakati Kristo alifanya hayo yote, mambo haya yote yakaisha. Sisi ambao hatukufaa tukaingia sasa kwa ufalme. Na ndiposa maandiko inasema hatupokei tena roho wa uoga. Hatukupokea roho wa uoga, tulipokea roho wa adoption. We were adopted by Christ Jesus. Ya kwamba we can cry Abba Father, na Mungu wetu asikie.
As long as you are adopted. Ikiwa ya Kiswahili sijui adoption kwa Kiswahili. Ikiwa umepokuwa adopted, nimeenda pale children's home, nimechukua mtoto, nimemfanya mtoto wangu. Huyo mtoto automatically anaanza kubehave kama mtoto wangu. Anajua vile baba anataka, ataniita baba, na akipiga nduru ninatoka nje. Nje haraka. Namuuliza nini? Maana mimi ndiye baba yake. Hivyo ndivyo kulitendeka kwa ufalme wa Mungu, ya kwamba ukimuita baba anakusikia, na wakati unamuita baba unapata ruhusa ya kufurahia baraka zote ambazo ni za mtoto. Mimi hata nashtukanga na wale wanashinda wakiomba maombi fani. Mimi bure nie Ngai ndĩ toho mutheri, nie nĩ gĩthegethege ndĩ kĩgunyũ. Ũkarigwo kĩgunyũ kĩao nĩ kĩgunyũ mbaraĩ. Sijui I think nginya kĩngonore kĩrĩa kĩrathi gĩa kĩgunyũ nĩ kĩngonore ile kono ine si konokono inaitwaje? Hii snail. Ina dudu kamasi. Inakaa class hiyo tu. Sasa wewe ni gani? Maana kukutoka uita kĩgunyũ labda ni hiyo dudu kamasi. Ile itagirwo cumbĩ ndĩgakĩre. Ikiguza chumvi inakufa. Mpendwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Si ama unaomba maombi mengine niĩ ndiũĩ Ngai ndĩ kana ndĩ mwana waku no akwĩra. As long as you are in the kingdom of God, wewe ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Next verse 16. Nataka kufika 17. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Verse 17. And if children, mweke kwa Kiswahili. And if children, then heirs. Ikiwa wewe ni mwana babu, wewe ni mrithi. Hamjanielewa. Ikiwa wewe ni mtoto, basi tu warithi. Haleluya. Katika ufalme wa Mungu mimi ni mrithi. Sihitajiki kutabiriwa niwe mrithi. I'm a heir because I'm a child of God. Warithi pamoja na Kristo. As long as you are in Christ, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Aguza mtu mwambie wewe ni mrithi. Hutia wega mwere wewe ni mrithi. Mwambie chunga baraka zako. Genesis 25:27. Genesis 25:27. Genesis 25:27. Genesis. Ni kuonyesha vijana wawili, mmoja ambaye anaitwa Esau, mwingine anaitwa Yakobo. Watoto wale waling'ang'ania kwa tumbo ya mama yao wakazaliwa. Na Esau akawa ndiye mzaliwa wa kwanza na Jacob akawa ndiye second born. Lakini Jacob akajua kuna kitu Esau ako nayo. Esau hakujua kile kinafanya kazi katika maisha yake, lakini Jacob alitambua kile kinafanya kazi kwa maisha ya Esau. Tathikiriria ngwire mwendo wa Ngai, ni kuna watu wa dunia wanatambua kuna kitu kinafanya kazi kwa maisha yako, lakini wewe mwenyewe hautambui. And that's why unapatanga mtu wa dunia anakuambia na aki unakambarikiwa kai we ni ugeragira thina. Unamwambia kwa nini? Tamakole wikaraga wega. Akiweza jua kile unapitia. Lakini unasikia mtu anakuambia aki ukiweza jua venye unakaanga smart. Yeah, aki ukiweza jua vile unaonekananga hata ukitembea mtu kila mtu anakutamani. Ni kumaanisha kuna kitu anaona ndani yako ambacho unafaa kukikoroga, ujue ni nini hiki kinaonekana, nianze kukichunga. Ikiwa ni Mungu nichunge Mungu. Mimi niliwaambia kama singekuwa nimeokoka labda ningekuwa mkora. Mkora mbaya sana, mlevi. Hiyo ilikuwa automatic. Kama singekuwa na Kristo ningekuwa mlevi wa karufu. Muru tondu ngarana ni murebi na ndari mutumia, riu ndingĩrĩ mutumia tuhanane. Labda ningekuwa nimengejaza watoto kwa hii dunia.
Kwa wenyewe kuihuria. Nikiweza toa, wacha mimi, wacha kunichekelea, labda wewe. Tutoe Kristo ndani yako. Tokorona mambo yenye ungekuwa unafanya leo hii, wengine hapa wangekuwa wachawi kama hawana Kristo. Aki. Kila kinatusaidia ni Kristo. Ma, unajua ni urogi na ugai, unajua ni ukuu. Leo utakorwo unaona venye napenda kuhubiri, leo utakorwo ni nginya rĩngĩ mũrogi. Labda kama Pastor angekuwa ameokoka, labda angekuwa mke wa mchawi. Nataka kuonyesha kitu. Unaona vile unapenda Mungu? Vile unapenda Mungu, kama haungekuwa na Kristo, hivyo ndivyo ungependa shaitani. Unaona vile unapenda kuona video za Mungu, labda hivyo ndivyo wewe ungekuwa actor wa shaitani, actor. Vipindi za shaitani, wewe ndio ungekuwa actor. Ile mzigo unabeba ya Mungu, I tell you, if Christ hayuko kwa maisha yetu tungekuwa wabaya. Tungetarora ũcio ũngĩ mwe ũngĩ we tokorwo ũngĩ mwĩre we bila Kristo kitu baya. You minus Christ, you kitu baya, kitu bad. Labda ungekuwa miongoni mwa ile mikora inategeanga watu huko juu, ipige geta. Magai ni atwendire ma. Kuna kitu uko nacho cha dhamana. No wonder unapata shaitani anapigananga na wewe. Anataka urudi nyuma maana kuna kitu anataka. Hii zeal. Kuna mtu tuliambiana na askofu, mamundu uyu korwo no kĩo thamaki-inĩ wa Ngai, na huo ukali ako nayo, awe sasa wa ukweli kwa Mungu. Huyu mtu anaweza kuwa baraka, anaweza kuwa mzuri kwa ufalme wa Mungu. Huyu nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha, tungekuwa kitu baya. Labda ningekuwa na virabu kama 4 huku kubwa. Ni rehema za Bwana wapendwa. Esau hakujua kile kilicho ndani yake, hakujua kinachofanya kazi katika maisha yake, hakujua. Kuna mtu mmoja tunaambiananga na askofu, na huyu mtu anatumanga sana. Huyu kama anaweza kuwa mzuri kwa kuimba ako sawa, akifika ni maombi hata akiwa na hajaokoka akuja kwambie, kwanza aongeleshe Kiingereza, lift up your hands. Hata unasikia ni worship, unainua mikono, unaanza kulia na hajaokoka. Hajaokoka wapendwa. Saa hii amebaki na testimony ya vile alikasi kapori kadaya. Niko na watu karibu wawili ninaweza kuonyesha. Unaona huyu? Huyu akisimama hapa awe interpreter wangu. Wapendwa, mtasema this is the interpreter ambayo tumeishi kutafuta. Lakini hajaokoka. Hajaokoka. Hana Mungu kwa maisha yake. Ni tha cia Ngai tukinyire. Chunga kila baraka Mungu amekupea. Kuna baraka uko nayo haujui, watu wengine wanaiona. Kuna baraka uko nayo. And ninaomba Mungu with those 21 days itakuwa ya kukoroga kile Mungu ametupea. Kichokorwe, kichokorwe kianze kufanya kazi. Do you know mahali uko ni baraka kwa mtu mwingine? Mahali uko. Kwa ikiwa mtu mwingine unaweza mpea that life, hiyo maisha ambayo unasema ni chungu, umpee hiyo ni muujiza kwake. Anaruka ruka akisema nimepokea muujiza. Kwa nini? Nimepata maisha ya fulani. Ninaishi maisha muturire ucio uraigua ruo ucio ri. Hiyo uko sahi. Hiyo maisha huko ni muujiza kwa mtu mwingine. Oh, chunga kile Mungu amekupea. Maandiko inasema watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa wapi? Hemani. Verse 28. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Rudi nyuma kidogo, verse 29. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
It reaches to a point mahali ambapo unasikia nimechoka, mahali nimefika. Naye shetani anafanya kitu inaitwa stage management. This year nimepata around stage management mbili mimi, na moja Pastor Ann akawa involved, kingeumana kama hangejua. Naye shetani aka make sure Esau hajapata kitu, lakini Yakobo, na kwa sababu ya uchovu wa kichaka, aka make sure Jacob amepika chakula kitamu, chakula ambacho kina ladha, chakula ambacho ni dengu. So dengu sio ya hii, na tukikula sasa tutakuwa tunakula chakula iko na dengu. Tuhigia tukahigagia maandiko. Naye alikuwa amechoka sana. Verse 30. Next verse. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile. Sijui ni dengu gani inakuwa nyekundu. Ni dengu ile kweko dune. Ni dengu gani inakuwa nyekundu? Wapishi. Ni dengu gani? Hakuna kuti dengu nyekundu ne. Ama tuseme imewekwa nyanya. Dengu. Jacob amekaandaa vizuri. Kako na tunyanya vizuri. Kako na harufu ya hoho, pilipili hoho. Kako na ile harufu ya dania. Akaingia hivyo tu akasikia harufu tamu. Akamwambia Jacob, nisaidie na hiyo chakula chekundu, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake. Nenda mstari wa mwingine. Yakobo akamwambia, unataka chakula, mimi nitakupea, lakini kabla uonje chakula changu, kwanza uniuzie nini leo? Haki ya uzaliwa wa kwanza. Baraka ya Esau ilikuwa kwa firstborn, na hakujua. Jacob akajua huyu mtu amebarikiwa, na ili nipate baraka yako ni lazima nikupatie chakula, na wewe ili ukule nikubarie, nipokee ufirstborn wako. Esau unajua labda ni ile kujipiga kifua, si ni dakika moja tu itogotwika tu na literally hauko wewe, si firstborn, si upokee tu sawa. Verse hiyo ingine akamwambia Esau akasema, tazama mimi niko karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Sikiza mpendwa, watu wengi wamenyang'anywa baraka yao na kitu kidogo sana. Shetani ameleta kitu kwa maisha akakwambia kubali tu, na wewe ukaona hii ni deal na Ivana, ukakubali. Shetani akajua basi hii deal ili ivane, wewe ukadhania ni deal, si deal. Kwa shetani ndio deal, ndio anachukua kitu ambacho uko nacho. Maana hii maneno tunaambianga youth hii sana. Kuna wakati unapata msichana ili apate kazi lazima ajipatiane kimwili kwa boss. Nowadays sio wasichana, hata vijana. Ili mvulana apate kazi lazima ajipatiane mwili ili apate ile kazi. Oh, shetani anaweka kitu kwa maisha yako. Wakati umepeana, kumbe baraka zako zimekuwa na exchange. Exchange ya baraka inakosa kufanyika literal, inafanyika spiritually. Literally wewe ni mzaliwa wa kwanza, but spiritually kuna maroho imechukua usukani ikasema you are not the firstborn, na ikaanza kupigana na wewe, sio mzaliwa wa kwanza. So anytime unaenda kupokea baraka ya firstborn, maroho inasimama inasema huyu hafai kupokea baraka. Mwenye anafaa kupokea baraka kulingana na anga ya kiroho ni secondborn, maana aliuziwa na firstborn. Kanisa nisikizeni, watu wamebadilisha wokovu na mambo madogo sana. Please chunga kile ambacho Mungu amekupea. Menyerera kirathimo kiu kihonokio. Being saved, kuwa umeokoka ni baraka. Kusema Bwana asifiwe nimeokoka ni kirathimo. Ni baraka. Ni baraka. Unajua unapatanga nowadays watu wanadanganywa ya kwamba ati usijali hata usipookoka sijui kuna mahali utawekwa. Pole, hakuna mahali mtu anawekangwa ate libo gutire libo.
Ĩra ũcio ũngĩ wakua nĩ wakua. Mwĩre wega, mũndũ akua nĩ akua. Ũrĩa ũrĩ niguo ũkariũka. Ukianga ukiwa mchafu, utafufuka ukiwa mchafu. So na hao hawatasikia tarubeta. Esau amechoka. It reaches to a point unasikia maisha yako umechoka. Unaona, si heri tu nipatiane hii kitu dakika moja tu, nyabe dikwamule nijikomboe hapa. Mpendwa, wacha kaa hapo, kaa na hiyo uchovu. Kama Esau hangeondoka akae pale, and that's why unapata baba yake ni kipofu. Wakati anakuja kubarikiwa, wakati Isaac anaenda kukufa, anasema Jacob, na anaita Esau, anamwambia Esau, harakisha, nataka kukuachia baraka za uzao wa kwanza, nikupe baraka zangu. Sikiza mpendwa, Mungu aka make sure Isaac hajaelewa, maana anga ya kiroho inajua Esau aliuza urithi, Jacob ndiye firstborn. Ni wangapi wameuza baraka zao na kitu kidogo? Genesis 27 verse 30. Enda kwanza verse 33 nikuonyeshe kitu. Esau akasema, next verse. Verse 33. Isaka, okay. Wacha kwanza umeweka verse 30, verse 30. Wacha nimalizie hii nasema. Enda verse 30 hii, enda verse 30. Nisome hapo nyuma. And Jacob said, verse 33 ya 25, chapter 25 mahali tulikuwa. Swear to me this day, and he will swear unto him. And he sold his birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau bread and pottage of lentils, and he did eat and drink and rose up, and he went his way. Thus Esau despised his birthright. Anytime unapeana uzao wako ama baraka zako, ni kumaanisha umeudharau. Sasa what happened? Kwa Kiswahili. And it came to pass, kabla niweke, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Next verse. Naye pia amefanya chakula kimtamu, akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu, naondoke ale mawindo ya mwanawe ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanawe Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Yeye anadhania ni mzaliwa wa kwanza. Na ukumbuke chapter 25 alifanya nini? Alipatiana uzao wa kwanza. Amerudi akasema, I am the firstborn. Isaka akatetemeka, tetemeko kuu sana. Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu. Mazike barazoda. Tafadhali chunga baraka yako. Wakati itaondoka, utalia kilio kikubwa sana na kilio cha uchungu. Kuna kilio kikubwa na kilio kikubwa cha uchungu. Kilio kikubwa ni kiliro ngiriro, lakini kilio kikubwa cha uchungu ni wakati umelia, umechoka, bado unalia. The following day bado uko na uchungu. Usipochunga baraka ambayo Mungu amekupea, wakati ulikuja kwa ufalme kuna kitu Mungu alikupea, hakina mwingine. Magai arotuiguĩra tha. Mungu na atuhurumie. Mungu na aturehemu. I remember this year mwanzo, mtu mmoja amenikuta WhatsApp akaniambia, Pastor, ninataka within 3 months uwe na kanisa kubwa. Within 3 months utakuwa na kanisa kubwa sana. Nikamuuliza ni nini inahitajika? Akaniambia, you are required just to say yes only. Usitype kitu kingine, utype the word yes.
Within 3 months kanisa itakuwa kubwa. Una wewe ndio utajua kile utafanya after hiyo, baada ya hiyo miezi 3. Nikamwambia I'm beyond that nonsense. Akaniambia we will do our magic na utaona. Nikamwambia mimi na I believe in the process of God and I know I'm in the process of God. Sitaitwa pastor kwa sababu niko na watu 400. Nitaitwa pastor kwa sababu niko na watu wanaenda mbinguni. Hallelujah. Nikamwambia I'm beyond that nonsense. I think hata hizo messages niko nazo hadi wale. Nikamwambia I'm beyond that nonsense. Sihitaji kanisa kubwa. Hadi wale hawajawahi niongelesha tena. Ikiwa ningekubali nimwambie just yes, kwa sababu ninataka baraka ya haraka, na kile Mungu amenipea je, kiende wapi? Kile Mungu ametia ndani yangu kiende wapi? Maana itakuwa sio baraka, itakuwa ni muujiza, yani magic, ni mazingaombwe ambao watafanya. Na je, nikifanya hivyo muiwe chairman ni eherio? Twali ima, nimefanya hayo yote, wale watu ambao wamenikaribia wameondolewa. Then what? Mpendwa, ningebaki mahali nilie kilio kikubwa, lakini nikamwambia hapana, wacha nikae na wale niko nao, hata kama sitakuwa na washirika, lakini nitakuwa na watu wawili watatu ambao Mungu amenipea. Nimesimama kwa Mungu vizuri na Mungu ameona ni vizuri niwe nao. I am okay with them. Sitaki wengine. Nikamalizana nayo. Mpendo, angalia mwenzako mulie ni waneanire kirathimo giaku. Hebu mwangalie mulie to ta mulie tokoni giaku ni waneanire tenema. Gigithie. Yani umebaki kimkebe kinasema nimeokoka. Kimkebe akumio Ngai ndi mũhonoku ni kimkebe. Gitire kindu. Na sikiza nikuambie, ni vizuri uombe Mungu sana akusaidie. Anytime unasimama mahali kusema umeokoka, kusema tu umeokoka, watu wanasikia presence ya Mungu. Kusema tu Bwana asifiwe sana, habari yenu mzuri, naitwa so and so na mimi nimeokoka. Kusema tu hivyo watu wanasikia kuna kitu kimebadilika. Sio kusema Bwana asifiwe. Tikuingira andu matinamenya uingĩrĩire kũ. Woga Bwana asifiwe, watu wanaku makagucia miromo yangu haitoangi vizuri ile, yani anavuta midomo nimeokoka. Maana hata wenye wako na mimi ninaomba Mungu a make sure one day kiundu gigekika tukonaga maundu, tunaona kiundu. Akamwambia babaye, ibariki na mimi nami babangu madadhi matu. Next verse, nibariki tu. Yesu membariki, nipe baraka ingine. Akasema ndugu huyo amekuja kwa hila, akauchukua baraka wako. Akasema je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara ngapi? Lakini sio mara mbili. In real sense aliingia mara moja kwa kupeana chakula tu. So Jacob hata akienda kusema ni mimi so and so, hivyo tu kusema tu mimi ni Esau, kiroho kikablind baba yake, akaachilia baraka. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua baraka yangu. Akasema je, hukuniwekea na mimi baraka? Ndunandigiria ona kanini, kaginya kanini, haukunibakishia. Next verse haraka. Haukunibakishia hata kamoja. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako. Yaani huyo ambaye unaleta shida already ni mkubwa wako, niwe munene. Sasa imetoka kiroho, babake mzazi amekiri wazi, he is now your Lord. Why? I wish mnaweza understand vile inasema. Imendoka kiroho, the father ambaye amebeba baraka amemwambia wewe ndiye mdogo wake sasa. Wewe uliona imefanyika tu, kumbe kiroho something happened. Na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Guy, brother zote ambao watazaliwa wako chini ya Yakobo.
Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Kia guthe nyuma nakio ndamanengera. Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu, una baraka moja tu babangu, ule ukirathimo kimwe tu. Unibariki mimi nami. Babangu, sauti Esau akapaza sauti yake akalia. People of God, chunga baraka usilie wakati imeenda. Chunga kile Mungu anakupea. Isaka babake akamjibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi. Ugutura na rũhiũ rwaku ũrũaga mbara, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Hĩndĩ ĩrĩa ũkahota nĩ ũkauna icoki rĩake ngingo-inĩ yaku, tondũ nĩ ndagwĩkĩra. Tarora mũndũ mwĩre menyerera kĩrĩa wĩ nakĩo. Mwambie vizuri, chunga ulicho nacho. Kuna hii enda usome in the book of 1 Kings chapter 3 verse 16. Enda usome ukiwa umetulia. 1 Kings chapter 3 verse 16. Utapata ule wakati ambao yule mama wa mama wawili walikuwa kwa nyumba moja. Mama mmoja akaua mtoto wake, huyu mwingine hakumuua. Lakini kwa sababu amepatwa na usingizi mnono, mtoto wake akaondolewa. Watu wengi wamebadilishwa baraka kwa sababu ya usingizi. Usingizi. Usiku kulala unono. Unajua hata kuna watu wanalala usiku lakini anachunga baraka zake. How sense anything that is happening. How sense anything. Ya kwamba umelala usingizi kiroho, hata maombi hauwezi jiombea, kusoma neno hauwezi kujisomea. Na anytime unasikia una uzembe wa kiroho, please chunga haraka. Chunga haraka, kuna kitu kinaendelea. Wakati unasikia najaribu kuomba nashindwa, najaribu kusoma neno, oh, chunga haraka, jua something is happening in the spiritual world. Anytime nimesikia hayo mambo nikaomba, huwa na realize kama singeomba kitu kibaya kingenitendekea, lakini kwa sababu nilichunga, hayo hayakutendeka. Number 4, nikubalie nikutaje tu, guard your vineyard. Chunga shamba lako. Guard your spiritual life. Guard your salvation. Your salvation is your vineyard. Your spiritual life is your vineyard. Chunga shamba lako la kiroho. Maandiko inasema mtu mmoja katika kitabu cha Mathayo, walienda wakapanda mbegu iliyo bora. Walipoenda nyumbani wakalala. Aliye muovu akaja akapanda mbegu mbaya. Na ile mbegu mbaya ikaanza kukua. Ilipoenda kutoa mazao ikaonekana kumbe iko na magugu, ni ngano pamoja na magugu. Wakauliza mkubwa, tungoe? Wakamwambia, msijaribu kung'oa, maana mking'oa mtang'oa pamoja na ngano. Chungeni, wacha zimee pamoja. Kanisa la Bwana, nitawaambia hapa, kuna ombi moja mimi huwa naomba hapa, Ngai ningĩkagĩa mũndũ ũkenda kũndanga ũmweherie. Hiyo naombanga sana. Mtu Mungu atanisumbua, Ngai Mungu niondolee haraka. Ngai kũrithie ihenya, Mungu ndamuingata. Kwanza naomba Ngai ndamuingata na ngathioma. Maana nisipochunga huyo mtu akuje akae miongoni mwenu, atatengeneza kakundi kake. Na anakujanga vizuri, agathondeka gakundi kando ta 20 kana 10. Wakati kale kambegu katachipuka, maana nililala. Maana nililala. Nitakapomwambia na sasa tafuta pasta wako, mimi si pasta wako. That day na watu wale kundi 10 wanachomoka. Sasa badala ya hapo mimi naombanga sana Ngai ũngĩkona mũndũ nĩ akũndanga, Ngai ũkamweheria mbere anjeherere. Ndakanogie na ndakana tume ngoro na ruo. Sijawahi fanya mtu asikie uchungu. Guard your spiritual life. Kuna marafiki ukitembea na wao unafaa kuwachunga, wanasema wameokoka. Wengine hawajaokoka, wengine ni miiba kwa maisha yako. If you won't guard your spiritual life, even your physical life, Itasimamisha madhabahu ya utajiri, na wewe mwenyewe hakuna na unataka kuwa tajiri. Usipochunga hautawahi kuwa tajiri. Na mtu anaweza niuliza, pastor, si kuna mtu fulani na hajaokoka, yeye amepata mali, yeye anaishi vizuri na amejiexpose, amejiharibu. Mpendo wa Mungu, generation yake itaangamia. Yeye hataangamia maana alitafutiwa, amekuja kwa madhabahu, lakini from hapo kuenda chini atakuwa amewaste everything. I know of a person